NBC Premier League. Mchezo ambao tunakwenda kuutazama ni mchezo kati ya Mbeya Kwanza wakiwa wenyeji wakiwaalika Biashara United Mara. Mbeya Kwanza imecheza michezo mitatu, imepata ushindi katika mchezo mmoja dhidi ya Mbeya City, bila kusahau match commissioner katika mchezo wa leo ni Fidelis Ndenga. Hiki ni kikosi cha Biashara United Mara, mchezo ambao wanakwenda kucheza leo wamechagua kuingia na 4-4-2. Waamuzi pamoja na match commissioner katika mchezo leo wakipata picha ya kumbukumbu. Kipyenga cha mwamuzi Martin Sanya kinapulizwa kuashiria safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza inakwenda kuanza. Atupele Jackson Green amesogea ndio ndani kule na uchezo mwenye mlango, mpira unakwenda nje ule. Tafsiri ya mwamuzi ni mpira wa kona.
Dennis Nkane, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo, alijaribu kumtafuta mlinda mlango Hamad Kadedi.
Ameshaanza mpira haraka haraka, Ramadhan Chombo Redondo kwa gula kushoto, nyunyiza cross ndani ile, unachezwa na kichwa lakini hakina madhara yoyote kwenye lango. Salum Abdallah Chuku nyunyiza mpira wa kona ndani kule, unachezwa na kichwa, unaondoshwa. Bado tena nusu kona, Salum Chuku weka ndani, unapishwa ule mpira unakwenda nje ya lango. Dennis Nkane, Ramadhan Chombo Redondo, Chombo! Ni Ramadhan Chombo Redondo anaachia fataki moja ya maana kweli kweli. Mpira unampoteza Maboya, mlinda mlango anawaambia leo hataki mazoea, msimzoee. Mpira ukaenda moja kwa moja kwenye kimia. Angalia alichokifanya, alimtazama mlinda mlango wapi amesimama, akagundua aliposimama na vipimo vyake hawezi akafika. Naam, barabara umejaa kwenye neti.
Utulivu wa hali ya juu wa kiungo Ramadhani Chombo Redondo akimchungulia mlinda mlango Hamed Kadedi ambaye alikuwa amedash kidogo.
Nafasi sasa yotone, mpira huu utakwenda kuzani, ninyunyiza mpira wa cross ndani kule, James Klaus Tuba anaukamata ule mpira, kimo kimemsaidia,
Kimo kimemsaidia
aliukamata ule mpira kisha mwili wake ukaingia ndani ya goli, kwa maana ya umevuka goal line. Mmoja wamecheza nje ya Sokoine.
na wakiwa hawajapata ushindi katika dimba hili.
Jimmy Shoji giza cross ndani ile, namna gani mpira unakwenda kucheza nyavu za darini kule, kuita outer pass. Mpira ambao jaribio la mbali, lakini mpira unakwenda nje. Paul Peter. Peter umepita ule mpira, lakini moja kwa moja kwa mlinda mlango. Wa adhabu kama hivi kule Redondo. Chombo cheza uzuri mno mlinda mlango, lakini fataki ambazo zinatoka mguuni kwake ni mashuti yaliyoshiba yakashiba haswa. Mlinda mlango alikwenda akaupaka mafuta ule mpira. Kona.
Ni moja kati ya wapigaji wazuri sana.
Napambana kweli kweli. Jimmy Shoji, pasi moja tamu sana, lakini inakosa maelewano. Salum Kipaga, hii ni mara ya pili mtawalia anaonekana kukaa chini. Salum
Alifanyiwa disturbance, pasi nzuri kabisa ya Paul Peter, wakati Peter Mwaikana kana kutumia nguvu alivyokosa ule mpira,
Green atafanya nini? Bado anao mpira ule, pasi mpenyezo, Chombo namna gani anaguswa katika kisanduku, mwamuzi anasema nini? Anakwenda kupatiwa kadi ya njano Ramadhan Chombo Redondo.
aliingia kwenye kisanduku alimwadaa mwamuzi.
Hey, Chombo kweli umetudanganya.
Alikuwa na uwezo wa kupiga na aliureceive vizuri mpira.
Tunajua ndio utamaduni ulivyo. Mchezo mpira ndani kule sasa, vijana wa Mbeya Kwanza amempindua uzuri kweli kweli, bado 1 2 3, anautenga mpira, tandika bakora ile Mizo Kristo, namna gani? Mwamuzi anasema na uchezwe. Oh! Alikwenda akacheza ule mpira Jimmy Shoji.
Yule ni Paul Peter. Crispin Ngushi alikuwa kwenye kisanduku, aliweka Jimmy Shoji
Salum Kipaga, walichokuwa wanakidai wao vijana wa Mbeya City, kana kwamba mpira ulikwenda ukacheza kwenye mkono, kana kwamba,
mkono. Naam.
lakini kwa ukaribu ambao alikuwa nao mwamuzi Martin Sanya ameshindwa kungamua hilo.
Jackson Green, nafasi kwa Biashara, ingiza cross ndani, inaguswa na kwenda na ukamata mlinda mlango, lakini kipyenga cha mwamuzi kinasikika kuashiria kwamba tayari ule mpira ulishatoka nje na inakuwa ni kona kwa tafsiri ya mwamuzi msaidizi.
Ramadhani Chombo Redondo
Ile kibaskeli inaitwa ile, alipiga kwacha ikasogea.
ilipenyezwa moja Atupele Green, Atupele Green kana kuidaka kwenye touchline, enda mlango Hamad Kadedi
Angalia hii picha itatupa faida kweli kweli. Uliguswa mpira, ni kweli mpira uliguswa na ni kona. Wanapambana kweli kweli. Abdallah Madirisha ameshatambukwa hapa. 1 2 3. Atafanya nini? Anakokota mpira uzuri ndani kule, ingiza cross ya chini chini hapa. Kanani namna gani wanapoteza nafasi ya dhahabu vijana wa Mbeya Kwanza. Poteza
anakosa utulivu. Crispin Ngushi, kazi nzuri ya Will Edgar akimwadaa James Mwashinga, anapiga vipas. Crispin Ngushi alikuwa na uwezo wa kumtengenezea Paul Peter ambaye alikuwa onside
mchezo wa jana, wa juzi kumradhi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika.
katika mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi. Tarajia kipindi kigumu sana katika kipindi hiki cha pili.
Asante, Mbungi imekushaanza tena hapa. Dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo zimekwishaanza. Lakini Salum Abdullah Chuku nyuma ya mpira, nyunyiza cross ndani ile. Unachezwa na kichwa mpira, lakini vipimo vyake vinakwenda nje ya lango na unakuwa ni mpira wa faida kwa Biashara United. Itwisha mpira ule Peter Mwaikana.
Mpira mzuri wa free kick wa mlinzi wa kushoto Salum Chuku, utulivu wanaokosa Mbeya Kwanza.
Tom chanja mpira mrefu juu kule sasa. Unajibiwa na kichwa na Salum, ni nahodha yule. Bado yuko chini. Huyu ni Salum Kipaga sasa. Moja
Kana mwamuzi Martin Sanya alikwenda kucheza ule mpira. Peter Mwaikana kana alimfanyia disturbance Lane Kisu katika zile harakati za kupambania ule mpira. Wanapaswa kuwa watulivu. Maelekezo ya mwalimu Patrick Odhiambo akiwa anajaribu kutoa maelekezo kwa vijana wake namna gani wafanye ili waweze kulinda kile ambacho anacho. Na hawa ni baadhi ya mashabiki tu ambao wamejitokeza kushuhudia mpambano huu.
kazi kubwa kweli kweli ya kufanya leo. Muzi anasemaje? Anasema ni madhambi. Madhambi yale yamefanyika karibu mno. Nyunyiza cross ndani kule Salum Abdullah Chuku. Yule ni Chesco. Ingizwa mpira mrefu ndani kule sasa, Awio Ambrose anasimama uzuri, mlinda mlango kwenda kuzima jaribio ya timu. Salum Abdullah Chuku ingiza cross ndani ile nafasi, anakaa uzuri, mlinda mlango anakwenda anachezewa vibaya kwenye eneo lake kwa tafsiri ya mwamuzi. Gulia maumivu, ilikuwa ni cross ya hatarishi mno.
Salum Chuku amekuwa akihusika zaidi kupiga cross ambazo zimekuwa zikiishia kwa mlinda mlango James Tuba. James Tuba urefu unamsaidia, amekuwa kwanza kucheza yeye, lakini Peter akicheza daraja la kwanza katika kikosi cha Kenny Glory kutoka pale Chunya, sasa akiwa anawatumikia Biashara United kutoka pale mkoani Mara.
Wakati huo pia kocha akijaribu kupewa maelekezo na mwamuzi wa akiba ya kile ambacho kinaendelea. Huyu ni kocha mkuu wa Biashara United Mara, Patrick Odhiambo Redondo, ndio ambaye anavaa jezi nambari 8. Mfungaji wa bao la kwanza na bao la kutangulia kwa Biashara United, fundi wa mpira Ramadhan Chombo anakwenda nje. Dakika 67 zimemtosha, 66 kumradhi, zimemtoe Chuku. Mchezo wa mpira na kuondoshwa katika eneo la hatari. Rusha mpira ndani kule, umechezwa na kichwa namna gani, namna gani kwenda mpira nje ule. Aliachia ile acrobatic Paul Peter lango.
Nafasi nzuri sana ambayo wameipata Mbeya Kwanza. Paul Peter alikunjuka ile acrobatic, lakini kipimo kile
Hamis Kanduru bado paka paka vanish, baiskeli nimeiona tamu. Hamis Kanduru anamkunja utamu tena. Kanduru bado namna gani, kapira ndani kwa unakataliwa mpira ule unakwenda nje ya lango. Hamis Kanduru alikwenda akampunguza uzuri David Kameta Duchu, Akamtuliza, akatulia, akatisha kama anapiga hivi, akakataa, akamwambia nikuletee kigoda ukalie. Kuna jambo ambalo wanapaswa kufanza kocha mkuu Patrick Odhiambo. Mbeya Kwanza wanakuja kweli kweli. Haya, Willy Edgar amefanya haraka tu ile, weka ndani kule, moja kati ya mabao mazuri kweli kweli. Hamis Kanduru alitazama wapi amesimama James Klaus Tuba, akagundua ametulia tu pale na amesogea hatua mbili mbele na kukevu uzuri kweli kweli, ukamshinda mlinda mlango James Klaus Tuba. Upinde wa mvua unakwenda kukaa katika kamba. 1-1. Biashara walishakubali tu kwamba fanyeni vile ambavyo mnataka. Fanya nini? David Kameta ananyaka uzuri mlinda mlango
Za mipango, wakiwaruhusu zaidi kucheza katikati, wakitumia zaidi ile mipira ya juu.
Jimmy Shoji, cheza mpira ndani kule, unachezwa na kichwa, jondoka uzuri, tandika bakora, ule mpira unakwenda nje ya lango. Namna gani Willy Edgar ana tazama jumbo lake linafanana na Willy Edgar, lakini huyu ni Oscar
Ile ni Oscar Mwajanga.
Mwajanga. Ulitengwa ule mpira akashindwa anakwenda kupatiwa kadi ya njano Patrick Odhiambo, kocha mkuu wa Biashara United Mara. Kadi nyingine zinaendelea kutolewa, lakini utakumbuka walitoka Sumbawanga mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons. Sokoine hapa Mbeya, benchi la ufundi haliridhishwi na maamuzi ambayo yametolewa, mekasirishwa kweli kweli, wanafoka mno. Kinachosubiriwa ni busara tu. Martin Sanya anapuliza kipenga kuashiria dakika 90 zimefika tama kunako dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. Biashara United wageni katika mchezo huu, Biashara United 1, Mbeya Kwanza 1. Asante na kwaheri kwa sasa.